Hatugombei kombe. Sisi tunatetea. Na lengo letu sisi tutetee vikombe vyote, turudishe vikombe vyetu na tuweze mwakani kuchukua kombe la kila bingwa. Kwa sababu kwa hapa Tanzania hakuna timu yoyote, nikwambieni, itakaweza kuchukua kombe la kila ubingwa zaidi ya Yanga Afrika, timu ya Tanzania.
Sasa dawa ya ubaya ni ubaya. Sasa nyewe baada ya kujua kwamba upande wa pili wanafanyia ubaya, na nyinyi mmejipanga kwa ubaya gani kuwafanyia?
Sisi cha muhimu hapa tunachoona, nimeshaongea na wenzangu kutoka huko mpaka wengine kutoka Loliondo huko Arusha, huko Zanzibar, Pemba. Tumeshakaa kikao. Na sisi tutaomba dua. Kama kuna mtu anafanya hivyo, basi mwenyewe atashangaa. Kwa kweli sisi tumekasirika.
Kadege
Sisi sio kupoteza kutoa dodo, sio na pamba, sio na nani. Sio sisi sio wa aina hiyo, sisi ni ushindi tu. Yanga kazi yake ni ushindi.
Kadege ndio kuniambia ile dua yao waliofanya imewarudia nyinyi.
Ndio maana nakwambia wao walifanya dua. Kwanza wale sasa hawana wazee. Wazee waliwafukuza. Lakini kuna mtu kaingilia kati kutaka kuiharibu Yanga.
Na nyinyi mnamjua.
Na tulishamjua sisi wazee. Hii Yanga nikwambieni, sisi Yanga tujakurupuka tu. Mimi nilivyozaliwa, kwanza nikwambieni, mimi kwenye Yanga mnayoiona hii. Yanga mimi afadhali hata mchukue mke wangu kuliko Yanga. Ninachokwambia, wewe uliza. Yaani mimi unaambia kitu mtu akitaka kuniuzi mimi aitibiwe Yanga. Nikwambieni. Kwa hiyo sisi tumeshajua anayefanya hivi. Ndio maana nimekuambia hivi, Simba hata acheze Ndondo Cup pale Temeke pale Bandari, hata chukua kombe mpaka 2050 huko. Bingwa ni Yanga tu, ninachokwambia mimi. Ya bingwa ni Yanga, hakuna bingwa mwingine. Haya yanayofanya yote sisi tumeshagundua, nimekwambia. Tunarekebisha, tutajua tufanyeje. Lakini bingwa ni Yanga, msijiongopee. Mechi inakuja tena Prison. Mtashangaa anachukua goli nyingi hapa. Kwanza nikwambieni, katika timu ambazo tumezifunga magoli mengi hapa Tanzania ni timu za majeshi. Sawa? Wao wamepata bahati juzi Zanzibar wanapata draw ndio inaleta kiburi. Hii draw kwa sababu ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Mimi mwenyewe nilikuwa Zanzibar. Nilichanganyikiwa vibaya ninavyokuambia. Nilikuwa Zanzibar, haya matokeo yalituuza, tuuzi kweli.
Ile sare.
Ile sare imetuuzi sana.
Sasa watu wanasema nyinyi mmeshangilia.
Na akatokea nuksi, unaona sare zikawa zinaendelea sasa.
Wao wanadai nyinyi mmeshangilia sare.
Wao ndio wameshangilia mpaka bandarini hapa ilikuwa vurugu, mimi mpaka waandishi habari na wakimbia hapo. Mzee Kadege ulisemaje? Naambia mwezi wa Ramadhani huu. Tukiambia wazee wenzangu leteni mbuzi, hawataki kuleta.
Kwa mwezi wa Ramadhani hamshindi.
Wewe mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani. Lakini sasa hivi mwezi wa Ramadhani umeisha. Nyinyi mtashuhudia sisi ni pointi 3, goli 5 5 6 7, kitu cha kawaida. Yanga ndio ile ile.
Lakini moja ya vitu ambavyo vinatajwa ni kuwa mmefeli kwenye usajili mliofanya dirisha kubwa na dirisha dogo.
Yanga hajawahi kufeli, watu washindwe kuelewa. Yanga hajawahi kufeli, engineer hajawahi kukosea. Sawa? Tangu kaje engineer na GSM, Yanga ni oya oya tu. Hapa kuna mtu kidogo ndio kaingilia kati, kutaka kutuchanganya, atuachia tu ajabu yake. Tumeshawaambia. Anayejiona kwamba afiti kucheza Yanga, Yanga ni kubwa. Sio toka academy huko na kuja hapa anacheza Yanga, haiwezekani. Nataka mchezaji ambaye anacheza taifa la kwao, timu ya taifa, kama wachezaji wa AFCON wale. Wengi wanatakiwa waje Yanga.
Sasa Mzee Kadege anaposema kuna mtu ameingilia kati kuleta wachezaji wake, ina maana usajili huo haujafanywa na rais.
Rais hapa katikati alikuwa kwenye mambo ya ubunge na yeye. Na mimi nimeongea naye unajua. Nimwambia engineer achana na habari, Yanga kubwa kuliko ubunge. Wewe kaa Yanga, wewe mwenyekiti wa Yanga, ubunge wa nini? Sajili wachezaji, lete mwenyewe wachezaji, lete mwenyewe wachezaji, acha kuwatuma watu. Ukituma mtu unamtuma kamlete Shomvi au kamlete Bwana Salumu, yeye kwenda kwa anamchukua bara au anamchukua mtu ajabu ajabu. Alafu kuna kauli moja engineer alikosea, nimemwambia na vile vile. Nimwambia engineer hata siku moja kwenye maombi usiombe kwamba eti Yanga ikiingia makundi tu inatosha. Yanga taasisi kubwa, timu kubwa. Usiseme makundi inatosha. Yanga inakuleta kombe la Afrika hapa. Umeona? Lakini maombi yake aliposema naomba tuishie makundi, kweli Mungu naye akatupitisha hapo. Tumeishia hapo makundi kwa timu bora kama hii. Timu bora ambaye timu kubwa yenye mahela yenye kila kitu ambaye sasa anajenga uwanja mkubwa kama Real Madrid. Leo tunakuja kuishia makundi sisi. Mimi nakwambia mpaka nilazwa Temeke, mimi nilazwa Temeke wiki mbili nafikiria ubingwa kutoka Afrika mimi. Wiki mbili mimi nimelala pale.
Baada ya timu kuishia makundi.
Baada ya timu kuishia makundi tumechukia sana. Na ndio maana nimwambia mwakani tunachukua kombe la kila ubingwa, watake wasitake itakuja hapa. Najua kwamba kuna watu wanazuia sisi kutoka kuchukua kombe la kila ubingwa. Sisi tunajua ambao ni wale pale Msimbazi. Wao na habari mimi Msimbazi pale sipiti. Kama nakwenda Jangwani, mimi Msimbazi pale sipiti kwenye klabu yao chafu chafu sio kwa na rangi ile.
Tunakusikia
Napita nyuma huku ndio kutokea kule Jangwani. Nilipokuwa sipendi Simba mimi.
Mzee Kadege, tueleze kwa namna ambavyo unaiona fomu yenu sasa hivi. Sare tatu mlizopata hapa karibuni. Unaona nafasi ya nyinyi kutetea ubingwa bado ipo?
Nimesemaje watu toka milazwa. Wao unaona tu kama masiara. Unajua pale ongelea Yanga usichukulie masiara. Unaongelea taasisi kubwa na yenye mashabiki wengi hapa Tanzania. Watu tumelazwa Temeke hizi draw hizi tatu. Ninavyokuambia mimi. Yanga haitakiwi kufanya vibaya katika nchi hii. Yaani furaha zote unaona hivi. Furaha zote unaona hivi watu waumwa kisukari, watu waumwi si magonjwa gani, mapresha, watu waumwi, mashabiki wa Yanga hawana mapresha kwa sababu ndo mabingwa hapa Tanzania. Tumezoea ushindi tu. Kwa hiyo sare hizi zimetuchanganya mno, ndio maana tumeweka kikao cha wazee kwamba kwa nini tunatoa sare? Kwa nini wachezaji wanakuwa majeruhi? Tumepiga mzinga utauona, majibu utayapata mzinga utapiga.
Nimekwambia tumepiga mzinga, majibu utayapata mwandishi wa habari.
Sasa mzee Kadege, tuzungumze kidogo kwenye namna ambavyo baada ya adhabu zilizotolewa na bodi ya ligi, ndio mchezaji wenu Djigui Diarra akipewa faini ya milioni 4 kwa makosa mawili, lakini kumekuwa na mitazamo tofauti kabisa baada ya kuonekana nyinyi kama wananchi mmeamua kumchangia mlinda mlango wenu, wengine wakisema kwamba atakuwa haumii kwa yale makosa ambayo ameyafanya.
Na hili nimewambia mpaka viongozi. Kwa sababu kile jambo linapotokea mimi kama mzee nakwenda pale naambia jamani, hili la kusema kumchangia huyu itakuwa ni kosa. Nikwambieni sasa. Itakuwaje unajua? Kesho Kibwana Shomari naye ataona kumbe nitachangiwa. Kesho kutwa Buba naye ataona nitachangiwa. Mtoto Goa Damaro sio ataona nitachangiwa. Kwa hiyo itakuwa mtindo wa kuchangiana. Huyu kwa kitendo alichokifanya, kwa sababu mimi mwenyewe nilipata bahati huko nyuma ya kuwa mwamuzi na nimecheza mpira nikwambie. Miaka hiyo, sema hela ilikuwa hakuna tu. Nimecheza MCJ Dodoma, nimecheza Tukuyu Star, nimecheza Simulu Simba, nimecheza Jamhuri ya Pemba. Mimi najulikana mno mzee Kadege, nimecheza mpira hapa Tanzania. Kwa hiyo nikawaambia hivi, mimi mzee, nikawaambia hivi, huyu anatakiwa akatwe mshahara wake au atoe hela yake ili aone uchungu.
Kadege Kikuyu.
Kwa sababu Yanga ni taasisi kubwa. Tunaposema sasa tuanze kuchangiana sasa. Tuambie. Yanga ina mashabiki karibu wa Tanzania nzima wote wako Yanga. Sawa? Mimi nakwambia hata wanajifanya wasemaji wa Simba hawa. Wote wako Yanga, nikwambia kina Mchome, si kina nani, hawa kina Jibi 64, si wale kina wote wale Yanga.
Kadege.
Yanga katika wa Tanzania tuko milioni 75 mpaka sasa hivi. Wa Tanzania milioni 65 tuko Yanga. Milioni 10 ndio wapo Simba. Na ndio maana Yanga inapofanya vibaya watu mpaka yafikia kulazwa. Mimi naona mpaka watafikia kulazwa.
Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza tukasema.
Kwa hiyo Diarra kwenye hili swala la kuchangiwa hili. Sawa, kama unaanzisha hili sasa. Haya tunachanga tunakabidhi wewe. Ikishafika milioni 4 utatuambia tusichange. Isije ikafika milioni 80, maana Yanga kubwa, isije ikafika milioni 30 leo ukajilimbikia ukaja unachukua na maisha yako mumo. Kwa hiyo Yanga ilikuwa tu sisi wenyewe kama taasisi kubwa. Hata mimi wangeniambia nikichangia, tuchange tu watu wangapi wangapi jamani, milioni 4 hii hapa. Milioni 4 kitu gani? Kwenye Yanga milioni 4 hela. Yanga nchini inaweza kufanya jambo lolote. Ule uwanja unajengwa hapo umeuona wewe? Umeuona? Nimekwambia uwanja wameleta watu picha kutoka uwanja wa Real Madrid, uwanja wa Barcelona, uwanja wa AC Milan. Watu wameleta picha pale, uwanja unataka kushuka pale ninavyokuambieni. Yaani Yanga hawana mambo ya kubahatisha patisha. Mimi nawashangaa watu wengine ati Simba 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 ya nini? Na nikwambie sana, nakupa siri. Mpanzu kaongoza miaka hii miwili. Sawa? Nimemwambia engineer, nimemwambia kufanya makosa. Mpanzu alikuwa anakuja na anaipenda Yanga, akaambiwa na Shabani Nonda kule Kongo. Kongo wanaambiwa wale na Shabani Nonda, ukitaka kutoka, ukitaka kuwa tajiri, ukitaka kuishi vizuri, chezea Yanga. Wanaambiwa kule. Lakini nashangaa amemwachia Mpanzu anaongeza miaka miwili pale. Nimesikitika sana. Sasa nimwambia yule Agae, si Agae yule mguu wa kushoto yule. Yule mta Simba adisha hili.
Basi Gray.
Na yule winga mwingine yule nani ananikumbusha.
Anset all.
Wale wote wale nimemwambia engineer chukua haraka tuchukue kombe la ubingwa mwakani.
Kwa kiufupi mnawatamani.
Wale kwa tunatamani. Na wazuri, si unaona Simba sasa hivi wanatamba? Kwani Simba wanatamba siku hizi kwa sababu gani? Kwa sababu dirisha dogo ile wamefanya vizuri wenzetu. Sisi kidogo kuna mtu kaingilia kati hapa, engineer yupo kwenye ubunge, tukabunge tukawaleta watu ajabu ajabu. Lakini tumesema wajitafakari walivyo. Sisi watu subiriki sijui mpaka usajili wako mkataba wako uishe. Sisi wazee tukishaona gozi gozi na kusanyana, toa huyo, weka huyu. Alafu Yanga kila namba moja na wachezaji hao watatu. Japo sasa kuna majeruhi Lukike sasa hivi. Kuna majeruhi Lukike. Lakini waliokuwepo kina Bakari Salumu hawa wana passion na Bakari Salumu. Wote watarudi kiwanjani, utaona watapiga mpira ule ule ninavyokuambia. Na tutakusanya vikombe vyote. Vote kutoka Shinyanga, hata kama wanche kombe la Edex leo lirudi, hata kama kombe wanche wewe sio la kuku. Yanga ndio atakayechukua hapa Tanzania.
Sasa mzee Kadege, tumalize kidogo kidogo tunamalizia kwenye hili. Watani wenu bwana tarehe 27 juzi walikuwa wanazungumza swala la mchakato kuanza kusajili wanachama kwa matawi.
Juzi.
Nyinyi tayari mlishatangulia huku, nadhani kuna kitu gani ambacho wanatakiwa wakirekebishe
Yaani wao kila kitu watakiwa waige hapa. Yanga ndio timu ya mpira, nimekwambia. Na ndio maana waandishi habari leo mmekuja wengi. Wao wanavyosema kwamba wanataka kujichuma matawi, nani asijichanganye, Mangungu asijichanganye. Wakisajili tu, wakitoa tu fomu, wakishakuwa wengi wale, wengi wana nguvu, watamtoa pale. Kwa sababu sasa hivi wanataka tu watafungwa mechi kibao, draw kufungwa, draw kufungwa, draw kufungwa.
baada ya dua, baada ya kuchinja mbuzi, baada ya kuchinja mbuzi.
Wakifanya mchezo, baada ya kupiga dua na wakifanya mchezo watacheza championship. Wakifanya mchezo nafasi nne za juu watazikosa na watashika mkia huko chini, watacheza championship. Kama wakatuletea masiara sisi, watacheza championship. Sisi tumekasirika ujue. Na mimi nakwambia hivi, mimi ndo nasema tu, lakini wao wasiosema ndo wamekasirika mno kwa matokeo tuliyopata siku mbili tatu haya.
Sawa kidogo mzee Kadege, mmezungumza hapa kuhusu Shaban Nonda. Unapotaja wachezaji ambao walipita Dar es Salaam Young Africans na wakapata mafanikio kwenye kariera yao ya soka ni Shaban Nonda.
Makubwa.
Unadhani kuna kitu gani ambacho kimejificha kwa wachezaji wa Kongo, Dar es Salaam Young Africans na kwenda kupata mafanikio? Sababu hata Fiston Kalala Mayele baada ya kutoka Dar es Salaam Young Africans inaonekana thamani yake iliendelea kuongezeka zaidi. Kuna kitu gani ambacho kimejificha kwenye klabu yenu?
Nimekwambiaje? Yaani ukichezea Yanga hata wewe Kama ungepata bahati ya kuchezea Yanga, wewe unakwenda nchi yoyote ukaambia nimetoka Yanga tu. Yanga ina mashabiki mpaka Ujerumani, mpaka Brazili, mpaka huko kwa Uruguay huko kote kuna mashabiki wa Yanga. Wao ulizo tunaenda nje huko.
Na juzi imefungua tawi China,
Sawa. Wewe unakumbuka Yanga alicheza mechi kila pale mechi pale Afrika Kusini pale na wale wazungu wa Ujerumani wale.
Ujerumani.
Uliona mpira ulipiga Yanga ule? Mpaka leo Yanga wanaitwa kwa taarifa yako. Waende wakacheza mechi za kirafiki kule. Real Madrid wanawaita, Man City wanawaita Uingereza, Bayern Munich wanawaita. Yaani Yanga imetangazika kote duniani. Mimi ninavyokuambia. Na ndio maana unaona ile basi la Yanga hii. Tunataka tubadilishe, tunataka tulete basi ambalo linafanyana na basi la Real Madrid au Barcelona au nani, tunataka tulete hilo basi. Na wanaleta sasa hivi na sisi kitu kimoja. Sasa hivi kuna watoto hapa wanatengenezwa hapa na Yanga. GSM kachukua watoto. Hawa watoto wanataka kupelekwa Ulaya wakacheze mechi. Sawa bwana. Kwa hiyo sisi tuna umoja, tupo pamoja na wazungu kitu kimoja. Kucheza Yanga wewe kama mzungu tu. Ndio maana maisha ya Yanga kama alivyokuja unani Okero kashangaa vifaa viko Kigamboni hapa. Ameshangaa, amekuta majimu, mabwawa, manini kila kitu.
Mwenze mnaenda kukosa Diarra na Kimangoni kwenye michezo mitatu. Na Diarra amekuwa kiungo.
Kweli.
Sasa ili kwenu nyie aliwapi kashikashi?
Yaani unavyoona ndugu mwandishi wa habari, mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Diarra akiwa pale golini sasa na wachezaji hao wanne. Diarra kwanza kipa, pili anajua kucheza kupanga mabeki, tatu anajua kupiga pasi za mwisho kwenda kufunga. Yaani sio nikwambieje. Kwa hiyo tumechanganyikiwa. Na tunamwambia Diarra wewe mchezaji.